Chioma. Shikamo.
Marahaba, hujambo mwanangu?
Jambo.
Umelijuaje jina langu?
Mimi nakujua.
Unanijua?
Ndiyo. Wewe si mtoto wa Bi Kaindi?
Eh.
Hivi nikwambie kitu Chioma?
Niambie mtoto mzuri.
Hivi kwa nini unataka kudhulumu nafsi ya mtu mwenye mapenzi kwako?
Unamaanisha nini mwanangu?
Tafakari kwa umakini, kisha utapata majibu.
Shoga yangu Chioma kaja.
Kaja lini tena?
Kaja jana. Lakini ujio wake ni habari njema kwetu, kwa sababu alisema kwamba alikotoka amepata mchumba, hivyo anataka kufuata taratibu zote ili waingie kwenye ndoa. Na mimi nikaona hilo jambo ni jambo la heri kwetu kwa sababu ya kuweza kutimiza kazi zetu.
Yaani hapo umepiga kwenye mshono na nyuzi kufumua. Safi sana. Ila sasa hii kazi hatuiwezi peke yetu, lazima tumshirikishe mkuu.
Oh, unamaanisha Kalunde?
Eh.
Sawa, nimekuelewa. He, wewe vipi?
Mama, katika pitapita zangu nimekutana na mtoto mdogo kanisimamisha. Kaanza kuniambia maneno ambayo hata sielewi. Kwa nini unadhulumu nafsi ya mtu ambaye ana upendo kwako? Nikamuuliza una maana gani? Akaniambia tafakari utapata jibu. Kisha akaondoka mama, hata sijamuelewa yule mtoto.
Huyo mtoto yupoje?
Huyo mtoto mdogo mdogo, mweusi, nahisi ana miaka 9 au 10.
Mama, huyu atakuwa Nadia.
Haswa atakuwa ni huyo huyo. Kumbe ni nani?
Ila haya yote umeyataka wewe. Nilisema mimi huyo mtu wako anaweza akafanya kazi kwa uangalifu, matokeo yake anachelewa chelewa, mwisho mambo anatokea kama hivi. Kama iwezekani, bora utafute mtu mwingine, tutakuja kukimbiana fa baadaye.
Chioma mwanangu, kuhusu huyo mtoto niachie mimi, nitapambana naye.
Sawa mama.
Odi karibu, wewe ni nani? Nadia ni nani? Ashura wewe ni nani? Alima. Odi karibu, wewe ni nani? Nadia etika pale, wewe ni nani? Mekosa. Odi karibu, wewe ni nani? Ashura wewe ni nani? Alima wewe ni nani? Nadia. Aingia wewe. Odi karibu, wewe ni nani? Nadia majina yake Nadia. Wewe ni nani? Nadia. Odi. Mekosa. Odi karibu. Shikamo. Shikamo.
Marahaba mwanangu Samia, njoo kwanza. Mwanangu na wewe umechafuka. Hebu nenda kwanza ndani, sawa eh? Nisubirie nakuja eh? Alafu we mtoto wewe, nakuchukia, sikupendi. Sasa sikia nikwambie, iwe mwanzo na mwisho leo kukanyaga katika uwanja wangu, na sitaki mazoea na mwanangu.
Na ukiendelea nitakachokufanya utajuta katika maisha yako.
We mama, najua hofu yako. Nasikia bado muda hujafika. Ukifika nitakufurahisha show.
Yaani haka katoto kadogo kanasema katanifurahisha mimi. Jamani, vitoto vya sasa hivi ndio maana vimekomaa sura mapema kwa kupenda mambo ya watu wazima. Ila huyu mtoto anajiamini nini?
Kijana, nimekuita hapa, kuna jambo nataka tuzungumze.
Hakuna shida mama, niambie ni jambo gani?
Bila shaka unaonekana ni msiri sana, maana nakuona ndo kijana ambaye unajielewa hapa mtaani. Ni mchongo wa pesa.
Aisee mama, sijui ulijuaje kwamba na shida ya hela. Ni dili gani hilo niweze kulichangamkia?
Sawa basi, ni vizuri. Kuna kazi nataka nikupe. Kuna binti umfuatilie kwa miaka 9 au 10, umfuatilie na umkamate, na utakapofanikisha hilo nitakulipa kiasi cha shilingi milioni 2.
Milioni 2? Msamahani mama, sijakuelewa. Na pia nikimpata huyo mtoto nimpeleke wapi? Nimlete kwako au? Hebu fafanua kwanza hiyo kazi.
Utakapomkamata nahitaji umpoteze kwenye uso wa hii dunia mara moja, na hakikisha unapoteza ushahidi.
Sawa mama, nimekuelewa. Naomba unipe muda kidogo nitafakari, alafu kisha nitakueleza.
Sasa basi, hiki ambacho tumezungumza hapa mimi na wewe ibaki kuwa siri yako, na endapo kama nitasikia kwa mtu mwingine nitadili na wewe.
Mapela mapela, bibi kapika ugali na kipanga cha kuku, kama utaki yafati yafa, kama utaki mkae chini. Mapela mapela, bibi kapika ugali na kifaranga cha kuku, tia hapa tia hapa, kama utaki nikae ninili. Nadia, abe, ende kwetu tukacheze. Hapana, mi siwezi kwenda. Kwa nini? Kwa sababu mama yako amenikataza nisiende pale kwenu. Kisa mama yako ananiogopa mimi, sababu yeye ni mchawi. Mwanangu mchawi? Ndiyo. Mapela mapela, bibi kapika.
Lale mambo zanani, naenda kazini, mambo moto, narudi nyumbani, pamewaka moto. Ah, jamani, watu wa zamani jamani, sio mijimbo ya sasa hivi mitusi misusi mama, yani bora hata nyimbo za zamani jamani. Watu tulikuwa enzi hiyo, mtu unaenda unakuta mtu kafunga mkuji wake mpaka hapa, hatari. Lakini sasa hivi mijimbo ya ovyo ovyo, naenda kazini, mambo moto, narudi nyumbani.
Pamewaka moto pale masikani, ninapoishi hakuna amani. Ah, aise, hatari. He.
Shikamoo mama.
Marahaba. Wewe ulikuwa wapi?
Nilikuwa kwa kina Nadia.
Ulikuwa kwa kina Nadia? Jamani we mtoto, mimi kila siku nakwambia sipendi uende kwa yule mtoto. Yule mtoto ana tabia chafu chafu chafu. Mimi sitaki uende, usionielewa nini jamani? Nikwambie na makalio au? Hebu nena ndani huko.
Samahani mama.
Samahani ya nini tena?
Mama, nikwambie kitu.
Niambie.
Mama, Nadia kasema hivi, yeye ni mchawi.
Na ndio maana mwanangu nimekwambia yule mtoto usiende, na maneno ya kijingajinga. Jamani, mtoto kama yule anaongea kauli kama hizo kweli jamani? Sasa hawanijui mimi vizuri. Naenda huko huko kwa mama yake. Niende niambie huo uchawi kauona wapi? Yaani unajua uchawi. Mtoto mdogo anapenda kulosoka kaka nyusha maji ya chooni. Sasa ataniambia wewe nenda ndani. Naenda huko huko. Wenyewe hadi ndani. Nyumba tu inawashinda kutengeneza, nasema niue nisiue. Hata lipu inawashinda, kazi umbea tu. Odi.
Msalmini, karibu.
Karibu muone kwanza domo lake kanya manyongeza mipua bwiku katundula choo. Hivyo mama, unashindwa kukaa chini kumfundisha mwanao maneno ya ustaarabu, maneno ya kucheza na wenzie. Kazi kula soka kaka nyushwa majesho yako hapa kitu gani? Eh?
Masalmini, yaani sikuelewi ndugu yangu. Kafanyaje?
Unielewe, utanielewa. Iwe kwa herufi ndogo, iwe kwa herufi kubwa. Yaani hapa naongea herufi ndogo, herufi kubwa bado. Yaani nilikuwa nataka nije tangia jana, ila tu yule mtu nimekutana naye njiani ndo kanichelewesha. Ila mwanao maneno aliongea sijayapenda. Mimi Kigagula kaniona wapi? Kaniona wapi? Kaniona na shangazi yake, kaniona na babu yake, wakati tunaanga aliniona na nani? Au aliniona na babake mzazi?
Yaani Masalmini, hilo jambo unaoniambia hapa ni geni kabisa. Mwanangu mimi Nadia alivyo mpole, hawezi kabisa kusema maneno hayo. Hem, naomba uniambie aliyokuambia hayo maneno mwanangu mimi kasema ni nani?
Ah, basi mie chizi nilotoka huko nilokuja kukuletea kesi hapa. Mimi ni taila. Sijaona nyumba zote nikaja kwa mwanao, si ndio? Na mwanao ndo anacheza na mwanangu. Sasa sikia nikwambie, naomba mwambie mwanao asije akakanyaga nyumbani kwangu. Nikimkuta nitamkata miguu afu tutaleteana lawama. Sitaki.
Masalmini, usifike huko ndugu yangu. Sisi wote ni wazazi. Inabidi tukae chini, tuongee na watoto zetu.
Shikamoo.
Toka hapo, unamwamkia nani? Sura nyeusi kama kitumbua. Ndio maana mtoto amekukomaa sura kwa kupenda mambo ya watu wazima. Muone kwanza. Yeye na mama yake watu wamekomaa sura.
Mimi naomba tu unisamehe.
Sina haja ya msamaha wako.
Shonjo. We Nadia, hebu nyanyuka hapo. Niangalie. We hizo tabia za kuropoka umeanza lini? Huko mnapochezaga ndo mnajifundisha adabu mbaya, si ndio eh?
Hapana mama.
Em, nenda ndani. Hawa watoto wa siku hizi jamani wanaropoka. Mbona enzi zetu sisi tulikuwa waoga? Hizi tabia wanazipata wapi? Nadia wangu mimi na upole wote alionao akatamke maneno mazito kiasi hicho. Ni nani aliyemwambia haya maneno? Mtoto huyu ananipanda kichwani. Hem, ngoja nifuate huko huko.